Naam, Agasti 1, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kufikia. Lakini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshatangaza ratiba maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, na tupo na mgombea wa rais ambaye ametia nia kwa ajili ya kutaka urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Doyo Hassan Doyo, na tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Kwa hiyo shukrani kwa wewe ambaye tayari umeendelea kujiunga na sisi, na kama bado hujasubscribe ndio hivyo, nimeendelea kuhimiza subscribe. Kitufe ndio hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza kwa mara nyingine tunakutana na wewe hapa, lakini tangu umetangaza nia ya kutaka urais wa nchi hii, leo mara yetu ya kwanza tunakuja hapa kwa ajili ya kutaka kuzungumza na wewe. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tayari imeshatangaza ratiba maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29, lakini tayari wametangaza pia rasmi ratiba kwa ajili ya kampeni ambazo zinaanza mwezi huu wa 8 tarehe 20. Nataka kujua hasa nini kimekusukuma zaidi mpaka unaotaka urais wa nchi hii?
Lakini kitu kingine cha tatu, siku hizi maiti imekuwa biashara kwa serikali iliyopo madarakani. Mtu anahudumiwa na serikali, akishahudumiwa na serikali, fedha zikiwa nyingi wanazuia maiti, familia lazima ikakomboe ile maiti milioni 3, milioni 4, wengine milioni 6. Endapo nitakuwa rais, hizi biashara za marehemu unaingiza kipato, tunakwenda kuziondoa. Kwa hiyo tumesukumwa na vitu vingi ambavyo vinaumiza wengi. Haiwezekani familia ishapoteza mpendwa wao, alafu ili ikamzike tu wanatakiwa wakomboe deni la hospitali. Kwa hiyo mimi siamini kwamba serikali inashindwa kuwa na mpango madhubuti wa kuweza kuwahudumia watu ambao wanaugua na wakifa wakazikwe bila malipo yoyote, kwa sababu tunaona kuna matumizi makubwa ya anasa kama usafiri wa viongozi, magari ni bei kubwa. Kama wanajihudumia katika kiwango kile, wanashindwaje kuhudumia mtu ambaye amefariki kwenda kuzikwa mpaka ashikwe fedha ndiyo aweze kutoka pale hospitali watu wakazike? Kwa hiyo ni swali lako, kwa ni kipi kimekusukuma? Mambo ya msingi ambayo nimeyaona ambayo yanaumiza wengi ni haya ambayo nimejaribu kukueleza, lakini yako mengi, lakini haya yatoshe kwa swali lako kwamba haya yamenisukuma mimi kutaka kuwa rais wa nchi, niweze kwenda kutamka tu siku moja kwamba shilingi 100,000 mjamzito akijifungua ondoa, shilingi 300,000 akijifungua kwa operation ondoa, na maiti kama imeuguzwa ikafariki, kama kuna deni ndio kashakufa huyo tena asamehewe na swala hilo lisiwepo. Haya nakwenda kuyatamka siku ile nikiapishwa pale Uwanja wa Taifa, au itakuwa Dodoma au itakuwa wapi, natamka siku ile kwamba hivi vitu marufuku katika serikali yangu.